Ripoti zinasema kombora lililorushwa na Korea Kaskazini ni aina mpya ya roketi na kuongeza kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un binafsi amesimamia kurushwa kwake. Japan na Korea Kaskazini inasema liliruka kwa nusu saa kabla ya kutua katika bahari ya Japani. Maafisa wa Korea Kaskazini wamesema kombora hilo lina uwezo wa kufanya shambulizi kubwa la nyuklia. Chama cha kansela wa Ujerumani Angela Merkel CDU kimezoa ushindi mkubwa katika uchaguzi wa jimbo muhimu kabisa la North Rhine Westphalia hapo jana. Kimepata ushindi wa asilimia 33 dhidi ya asilimia 31 za chama cha upinzani cha Social Democratic SPD. Chama hicho cha upinzani ndicho ambacho kilikuwa kikihodhi mamlaka ya jimbo hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemteua meya wa Le Havre anayefuata siasa za wastani za mrengo wa kulia Edouard Philippe kuwa waziri mkuu wake. Ndiye waziri mkuu wa kwanza nchini Ufaransa kutoka nje ya chama cha kiongozi wa nchi. Milio ya risasi imesikika mapema leo katika miji ya Cote d'Ivoire ya Abidjan na Bouake ambayo inashuhudia uasi wa wanajeshi. Waasi hao kwa kawaida hufyatua risasi hewani kuelezea hasira zao kuhusiana na kutolipwa bakshishi zao, ingawa vipo visa vya vifo na wengine kujeruhiwa. Kisa cha pili cha ugonjwa wa Ebola kimethibitishwa nchini DRC ambapo hadi sasa kuna visa 19 ikijumuisha vifo vitatu na kesi mbili zilizothibitishwa. Kisa cha mwanzo kiligundulika juma lililopita katika jimbo la Bas-Uele huko kaskazini mashariki. WHO imesema mlipuko huo upo maeneo ya vijijini na kwamba hakuna sababu ya kuzuia safari kwa sasa.